Jamani, vita inayoendelea huko Gaza pamoja na Israel ni vita ambayo pengine Muisraeli aliunderestimate kwamba hawa watu lazima tutawachakaza mapema sana. Lakini ukweli ni kwamba unapojipanga kwa ajili ya vita, hakikisha kwamba unajipanga kweli kweli na usiseme kwamba hawa watu ni wepesi nitaenda kuwapiga. Hiyo itoe kabisa kichwani mwako. Na kinachoendelea mpaka sasa hivi, wazee wa upande mwingine, namaanisha Marekani, Biden mwenyewe amekubali, amekiri kwamba kweli Gaza sio wa kitoto, na kweli wana nguvu. Na nikukumbushe kwamba Israel iko inasaidiwa na mataifa mengine makubwa kabisa ambayo ni Marekani, kuna Mfaransa, kuna Mtaliano, kuna Mwingereza, wote pamoja na NATO, nguvu yao yote, yani umoja wote wa NATO, akili yao yote iko upande au nguvu zake zote ziko upande kwa Israel. Sasa pale hiyo Gaza iko yenyewe kama yenyewe, na nguvu alionayo Gaza unaweza ukajiuliza inatoka wapi? Mbona wajamaa hawaishiwi? Zaidi zaidi tunaona kwamba Israel inaondoa majeshi yake katika upande wa Gaza au ukanda wa Gaza, wanayatoa wakisema kwamba hii ni kwa sababu ya kuweka uchumi sawa, kwa sababu wale walioko upande ule walioko Gaza watahitaji chakula na usalama, pia vifaa vya kivita, lakini mwisho wa siku amekwama, wameona vifaa vya kivita vitoke kutoka upande wa Gaza virudi Israel. Ngoja nikupe siri moja ambayo pengine wewe haujaielewa vizuri na pengine haujaelewa vya kutosha. Nikukurudisha nyuma kidogo kwamba hapo nyuma kuna kiongozi mkubwa kabisa wa Irani aliuawa upande huko wa Syria. Aliuawa baada ya kutokea kile kifo cha yule kiongozi. Watu wengi sana walilaumu, walisikitishwa sana na hicho kitendo walichokifanya Israel. Sasa na kilichotokea ni kwamba Irani ina kundi moja ambalo ni kubwa sana. Ina kundi moja la kijeshi ambalo ni hawa jamaa wanajitegemea wenyewe kama wenyewe. Ni kundi ambalo pengine haujaelewa vizuri, linaitwa Hezbollah. Hezbollah ni kikundi cha kijeshi ambacho kipo maeneo mengi sana na mataifa mengi sana, na vyote vinakuwa chini ya nguvu ya Irani. Sasa Irani imetengeneza majeshi yake ambayo yamewekwa sehemu tofauti tofauti katika nchi tofauti. Nikwambie kwamba kuna upande Yemen, kuna jeshi la Irani ambalo la Hezbollah, lakini pia lipo Pakistani, lipo Afghanistani, lipo Bahrain, lipo Iraq, lipo Syria, lipo Lebanon, na bila kusahau upande wa Gaza. Haya makundi yote haya yapo. Sasa kuna nchi ngapi ambazo zipo? Ina maana kama ni kusapoti, haiwezekani Irani kashuhudia mwenzie au kundi ambalo lipo upande wa Gaza la Hezbollah linapigwa, na hawezi kukubali kabisa hicho kitendo. Kwa hiyo makundi ambayo yako upande wa Yemen, kwa ni nchi ngapi hizo mtazamaji? Nimesema Yemen ya kwanza, ya pili Pakistan, ya tatu Afghanistan, ya nne ni Bahrain, ya tano ni Iraq, ya sita ni Syria, ya saba Lebanon, bila kusahau Gaza na kuichukua yenyewe kama yenyewe Irani. Sasa ndio maana nikasema ni nchi nyingi sana ambazo zinagombana na Israel. Kwa hiyo hii vita sio ya kitoto, sio ya kijinga kijinga. Sasa hebu angalia, unaweza kujiuliza imekuwaje Irani wameanza kushambulia eneo la mpakani, yani boda ya Israel. Utajiuliza mbona Irani iko mbali sana, imekuwaje boda imefikia mpaka huku? Ina maana wao wamechukua nchi ya Iraki pamoja na Syria, wako huko, au Jordan, kote huko wamefika. Ni kwamba wana kundi la Hezbollah ambalo liko mpakani, boda ya Syria pamoja, kuna boda ya Syria, Lebanon pamoja na Gaza yenyewe. Ila sasa na ukiangalia upande wote wa Israel, na ndo hicho kinachotokea kwamba wakishaona wenzao wanapigwa, wanaona haiwezekani, na wao wanafanya mashambulizi kwa ajili ya kwenda kujibishana na hawa jamaa ambao ni wakorofi, ambapo ukiangalia Marekani na mataifa mengine makubwa, macho yao yote yapo juu ya Israel. Israel ni wakorofi, Israel ni wakorofi, na kilichowakuta sasa hivi ni kwamba wanachapika vya kutosha. Na hicho kitendo ndo kinachowafanya hawa jamaa washindwe kuendelea na nguvu, na ndio maana wanajitaya, wanajibaraguza sasa hivi, wanasema kwamba wanajitapatapa kwamba jamani, hebu ngoja tuongee basi tumalize, na ikiwezekana tufanye kwamba nchi upande wa Gaza uwe chini ya usalama wa Israel, kitu ambacho wazee wa Gaza wamesema tuondolee upuzi na haitawezekana. Ni kitu ambacho hakipo machoni petu, yani hakipo kabisa kwenye swala la kulifikiria hilo swala kwamba msitegemee sisi kama Gaza au sisi kama wazee wa Gaza tutakubali hicho kitendo cha kwamba sisi kwetu mtulinde, yani nyumba yangu alafu ilindwe na mtu mwingine.
Ndugu yangu, ni mambo ambayo yanaendelea na ni mazito sana, na hiki kitu kimewachanganya sana hawa watu wa upande wa Israeli. Wamevurugwa, Wayahudi wamevurugwa, na walitegemea kwamba hawa watu tutawachapa tu mapema mapema, ghafla ghafla tu wanaondoka. Lakini kwa haya hivi vikosi vya kivita ambavyo viko Yemen, viko Pakistan, viko Afghanistan, viko Bahrain, viko Iraq, viko Syria, viko Lebanon pamoja na Gaza kwenyewe, hii nguvu, hii support inayopata Gaza ni kubwa mno. Na nafikiri hii mbinu aliyotumia Irani ni kwamba ni moja ya kujirinda juu ya manyang'au sasa hao, kwamba bwana, ikitokea sisi tunakuja kutuzingua, basi lazima tutasogea na kushambulia hii kitu. Na ndio maana ukiangalia nguvu alionayo ni nchi ambayo imejitenga, nchi ambazo zinamsaidia huyu Israel ni nchi chache sana. Ukiangalia labda kuna Saudi Arabia inaweza ikajifanya kusupport lakini si sana. Pia kuna Jordan, lakini kitu ambacho sio sana. Wamekaa kimya, wamekausha, na mpaka hawa jamaa wa Israel wanajiuliza hii uwezo au hii nguvu wanaoipata hawa wazee wa Gaza wanaitoa wapi? Mbona hawaishiwi vifaa? Ndo kama nilichokisema mtazamaji. Kwa hiyo vitu vinaweza vikaingia huko Gaza kihuni na kinyemera, na jinsi ya kufikia hapo Gaza bwana, ni uwezo fulani hivi ambao si rahisi sana kupata. Sijajua sasa wanapitishia huko Misri au wanapitishia wapi, sa nchi gani ambako inafikia moja kwa moja hivyo vifaa, kwa sababu upande mwingine ambao Gaza iko wazi ni upande wa baharini, bahari ambayo ni Mediterranean. Kwa hiyo sio rahisi kwamba eti vikanani, otherwise wavuke kabisa mipaka ambapo ni free space, alafu waanze kuingia kupitia uelekeo wa Gaza. Ni kitu ambacho inaweza katumia nguvu, lakini ndo hivyo wanaweza wakafika. Jamaa Wayahudi wamevurugwa akili, wamechanganyikiwa na hawaelewi wafanye nini, kwa sababu nguvu ambayo wanaitumia ni kwamba jamaa wamechapika vya kutosha, ila takwimu zinazoonyesha hawaonyeshi kabisa kwamba jamaa wanachapika, ila zaidi zaidi wanaficha ionekane kama vile Gaza ndo wanaopigwa vya kutosha. Na ukiangalia pale huko Palestina watu wako kimya kimya kabisa, wanaendeleza kichapo mdogo mdogo, wanachapika Israel. Jeshi la Israeli limeuawa vizuri sana, na ukiangalia na pia hata jeshi la Uingereza, kuna jeshi la NATO, kuna jeshi la Mfaransa, kuna jeshi la Marekani, yote yanachapika vya kutosha, kitu ambacho hawakukitegemea kabisa. Na Benjamin Netanyahu amevurugwa kabisa na haelewi sasa afanyeje juu ya kinachoendelea, kwa sababu hata Marekani mwenyewe ambaye alitegemea nguvu kutoka huko ameshindwa kuelewa nini kinachoendelea hapo. Na huu jamaa wazee wa Gaza wanatumia nguvu gani? Wana mambo mengi sana hawa watu, jinsi wanavyoshirikiana si kitu cha kitoto. Mtazamaji, haya mambo ni mengi sana. Wazee wa Gaza wana uwezo wa kuvuruga hata mataifa makubwa ambayo hayakutegemea kwamba sisi tunaweza tukavurugwa, na ndio kinachotokea mpaka sasa hivi. Wanachanganyikiwa, mbona hatukutegemea kwamba ni kanchi kadogo tu tukachakaza upande wa Gaza basi kikapotezwa kwenye ramani, kitu ambacho wazee wa Gaza amesema haitawezekana, na sisi tutasimama kama sisi, tutaendelea kuchapikana. Na wamechapana kweli kweli mpaka watu wamekimbia eneo la kivita, wamesema kwamba tukasalenda na tukajiandae upya. Kitendo cha kusema tukajiandae upya ni nguvu ambayo imeshindwa tayari, wameishiwa upepo, wameona sasa sisi tutafanyaje na hawataweza. Mtazamaji, maoni yako ni nini kinachoendelea mpaka sasa hivi upande wa Gaza na Israeli, ambapo Israeli inataka kutake over hilo eneo, kwamba wao ni wanataka walisimamie ikiwa chini ya usalama wao, na wao waendelee kulilinda hilo eneo la Gaza, alafu wa Palestina waliopo katika upande wa Gaza watafutie eneo lingine kwa ajili ya usalama zaidi, kitu ambacho wazee wenyewe wamegoma kabisa, wamesema bwana, sisi hatutakiweza kukipokea na kukikubali. Tuambie kwenye comment. Asante, bye bye.